Nilisikia hapa katikati kulikuwa kuna process nzima ya partnership kwa mtu yoyote ambaye hata yuko nje ya kanisa anaweza akashiriki.
Ndio, ndio,
Labda unaweza ukawaambia wapenzi watazamaji ambao labda watakuwa wamevutiwa na maono haya kwa ufupi, na wenyewe wajue ili waweze kushiriki baraka hizi za Mungu.
Ndio. Hivi siku za karibuni, asante sana. Hivi siku za karibuni Mungu alinisemesha kwa habari ya watu watakaosapoti maono haya. Tuna makundi mawili. Kuna wale watoto ambao wako ndani moja kwa moja ya kanisa, ni namaanisha wako kwenye maono haya moja kwa moja, lakini Mungu alinisemesha kwa habari ya watu wengine walioko nje kabisa ya kanisa letu. Inawezekana wako kwenye dini, wapo kwenye upagani, kwenye Islamic, kwenye Ukatoliki na wengine hata hawana makanisa, lakini wanaguswa na haya maono na wanatamani kuinvest, kuweka pesa zao pale.
Yeah.
Kuna kitu tumekiandaa kinaitwa partnership ambacho chenyewe kinahusisha mtu mmoja anaweza akajoin na maono haya kwa kuamua, mimi kila mwezi nitachangia kiasi fulani cha pesa kwa ajili ya kusapoti maono haya. Kwa hiyo anaingia agano na maono haya kuwa sehemu ya baraka kwenye maono haya. Haijalishi anasali humu ndani au asali kwenye kanisa letu, awe ni mpagani au anaabudu popote, mwanamke au mwanaume, mfanyakazi wa serikali au mfanyabiashara au mfanyakazi katika kampuni binafsi, wote wanakaribishwa.
Yeah. Sawa.
Kwa hiyo kama uko mahali popote duniani unanisikiliza na wewe ni mdau wa kazi ya Mungu, lakini pia ukinisikiliza unasikia kushawishika kusapoti maono haya, unaweza kuwasiliana nami na nitakuelekeza taratibu sahihi za kufanya ili uweze kuwa miongoni mwa watu ambao ni partner au mbia katika maono yetu ya Bible Church International Mount of Change. Na kimsingi tangu tumeanza hii program, ndugu mtangazaji, watu wameanza kupokea wengi sana kutoka nchi nzima ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania.
Yeah.
Wananitafuta, wanasema, mchungaji, mimi nitakuwa nachangia maono haya kila mwezi 50,000, nachangia 100,000, nachangia 200,000, na wameanza kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo bado milango iko wazi na tuna group letu maalum kabisa la partnership ambalo lina operate, na kila mwisho wa mwezi tunakuwa na utaratibu wa kukutana pamoja kwenye maombi, na walioko mbali tunaunganisha kupitia link ambapo tunakuwa na utaratibu wa kushiriki pamoja ibada maalum ya partnership ambayo wote hawa tunakutana pamoja, tunaongea mambo yetu, tunazungumza mambo yetu, pia tunafanya maombi makubwa, kwa sababu hawa watu wanabeba mzigo na maono haya, wana mzigo mzito na haya maono. Kwa hiyo tunatamani hawa watu pia waombewe. Kwa hiyo tunawaombea, na mimi nina mzigo nao sana, na niwaahidi tu ndugu mtangazaji, yeyote atakayejoin katika ili eneo la partnership au bia au mbia wa maono haya, nimhakikishie atakuwa ameingia agano na maono haya, na kwa kuwa maono haya ni Mungu amenituma kuyafanya, nataka nimwambie kama ni mfanyabiashara ataongezeka sana, kama ni mfanyakazi kibali kitapatikana, kama ni binti atapata heshima kwenye familia yake, au ataolewa na mambo mengine kama hayo, na majibu yatakuwa ni mengi kuliko maswali. Kwani namkaribisha yoyote anatamani kuingia kwenye nafasi ya kusapoti maono haya kama mbia au partner, mlango bado uko wazi popote Tanzania na duniani kwa ujumla.
Na kama mtu anataka kuwa mbia, labda tungepata mawasiliano yako.
Ndio. Yes, ikiwa unatamani kuwa mbia au partner kwenye maono haya na unaamini kwamba mtumishi wa Mungu, Mungu amemuita, amempaka mafuta, na mimi natamani kuwa sehemu ya baraka za Mungu ambazo ameziweka kwa mtumishi wa Mungu, waweza kuwasiliana nami kupitia mawasiliano haya yafuatayo. Namba yangu ya simu ni 0756 18 19 04, au unaweza kupiga simu 0716 14 69 30. Haya ndio mawasiliano yangu, utanipata moja kwa moja, hautampata msaidizi wangu. Ukinipigia niambie tu, mimi ni miongoni mwa watu nimeguswa na maono yako, nimeguswa na nafasi ambayo Mungu amekupa kutumikia. Nataka kuwa sehemu ya maono haya, nataka kuwa partner wa maono haya, nataka kuwa rafiki, mbia, mtu wa kusapoti maono haya. Ninakukaribisha sana. Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Haya basi, sisi tumefurahi kuwa na wewe hapa studio, umekuwa baraka sana, na naamini hata mtazamaji mpenzi mtazamaji aliyekuwa anatusikiliza amebarikiwa sana na haya maono, na pia kwa namna moja au nyingine yatakuwa yamembariki. Karibu sana studio zetu.
Asante sana. Mungu akubariki sana.
Na karibu sana.
Amina sana.
Amen.
Amina.
Mbona umpe mkono baba?
Barikiwe sana.
Amina. Lakini pia mtazamaji wa BCMC TV, usisahau kusubscribe channel yetu ili upate mambo mengi yanayoendelea kwenye huduma yetu. Kuna mafundisho utayapata. Karibu sana BCMC.
Ya, kama unataka pia unaweza kutoa comment hapo chini, kuclick button ya hapo chini ya comment, ukatoa comment yako hapo chini, ni nini ambacho unatamani tuendelee kukupostia, ni nini ambacho unatamani kujifunza, na nini ambacho unahisi tunaweza tukakiboresha kwa namna moja nyingine, ili tuweze kukua na kuendelea kuwa wakubwa zaidi. Tunakupenda sana.
Karibuni.